Yaani hapa juu unaongea na meneja, unaongea na balozi wa chama, unaongea na influencer makampuni.
Meneja. Ndio.
Vitu vitatu vyote navimiliki mimi.
Unawezaje?
Msomi hawezi kumiliki hivi. Unaongea na balozi wa chama, unaongea na influencer makampuni, unaongea na meneja wa wasanii. Si unanielewa na habari?
Kabisa.
Na tuko kwenye jambo letu la mama.
Ndio.
Leo ni siku ya kukutana wazawa wote. Sawa bwana? Kuja kusema mazuri ya Mheshimiwa Rais aliyoyafanya, na mazuri yanaonekana. Vijana wote mna fursa, viwanda vinazidi kutengenezwa, watu wanazidi kujenga magorofa, ukipita Mbezi chini, Mbezi juu, Kogoba njia nne. Kwa hiyo mambo ni mwaya mwaya, mambo ni mazuri tu. Vijana wana ajira, mambo ni mwaya mwaya. Hakuna anaosema sina, kila mtu anacho. Kwa hiyo ndo mambo mazuri ya Mheshimiwa Rais. Sijui nyewe wenzangu wana habari.
Salama kabisa. Na kitu gani ambacho unatamani mama akiongeze zaidi katika tasnia yetu ya burudani, nazungumzia entertainment kwa ujumla?
Aongeze vitu vingi tu.
Ndio.
Viwanda vizidi kuwepo, ajira ziwepo nyingi tu mpaka watu wachoke. Basi ni hicho tu.
Kwanza hongera meneja, tumeona msanii wako anafanya vizuri kwa sasa, na watu wengi wanasema kwamba Dotto bwana ana wasanii wengi. Ni kweli Dotto ana wasanii wengi nje ya Dogo Rema?
Na wasanii wachache sana, sio wengi. Sema wengi wanakuja kuja kunielezea vipaji vyao, na uwezi kumwacha mtu. Haya maisha yote tumepokelewa. Kwa hiyo wakija nawasikiliza, naambia imbeni nyimbo zenu basi. Nikipata muda nawaita na habari kama hivi tunawatambulisha. Huwezi kumkataa mtu kwenye hii dunia.
Ya, unasemaga kwamba kummanage msanii ni kazi sana. Ni yapi magumu ambayo unapitia katika kazi yako ya umeneja?
Ni kweli. Mengi sana. Sasa hivi msanii kabadilika, hali dagaa, hali pilipili, hali nyanya chungu.
Na
Msanii anaagiza mbilimbi, unaweza ukazipata wapi mbilimbi kipindi hichi? Vitu vingi msanii. Msanii anachagua vitu vingi, vitumbua, hali. Yaani na kazi kubwa kummanagement msanii kazi sana. Kweli nimeamini wasanii kwa management balaa sana.
Lakini watu wanasema kwamba huenda ungemwachia Dogo Rema usikae naye ukamwacha afanye mambo yake mwenyewe, lakini ukaendelea tu kumsimamia katika kazi zake za burudani.
Unaweza ukafilisika.
Hiyo ipoje?
Sio unamwachiaje kwa tilebo ile dhahabu? Ile si dhahabu ile. Ile dhahabu ile. Watu niwaambia wamepiga teke dhahabu. Ile ubilionea mdogo wangu. Niangalie ndani ya miaka miwili kakako Dotto Magari sio Dotto Magari huyu.
Na Dotto Magari unaizungumziaje ya hili lilotufanya tukutane leo hapa kwa ajili ya Mama Samia?
Ni jambo muhimu sana, ni jambo la mama, ni jambo la wazao wote. Ndio maana unaona kila mtu yupo hapa. Sawa bwana, ili kuendelea kesho kutwa tarehe 28 mambo yetu ya uchaguzi.
Kwa hiyo Watanzania wategemee nini huko ndani kwenye hii makala ya mama?
Wategemee mambo mazuri sana. Sawa bwana, usia mzuri tutapewa ndani. Sawa bwana. Oktoba ndio hii tunatiki. Kwa hiyo usia ni wa Oktoba kutiki tu, hakuna kingine. Zidi ya Oktoba ni kutiki. Wewe unaona huko ndani kuna usia gani? Zidi ya usia Oktoba kutiki. Njoo kichogo. Njoo mwanahabari kichogo. Humo ndani usia wake ni Oktoba kutiki tu. Wewe si msomi bwana. Unajifanya kama hujui bwana. Asomi bwana. Humo ndani usia ni Oktoba kutiki tu. Ndio maana tukaitwa wazawa wote. Hilo tu wanahabari.
Doto, wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, Dar es Salaam unaijua, na leo makala inaenda kuzungumzia namna ambavyo Dar es Salaam imependeza tangu pale ambapo Mheshimiwa Rais ameingia madarakani. Pengine kwako unatamani kuona kipi cha tofauti ndani kuhusiana na Dar es Salaam?
Mimi naona hamna tofauti yote. Dar es Salaam inazidi kupendeza, vitu vinazidi kuongezeka, mambo yanataradadi. Kwa hiyo tutaona vingi mara mbili ya hivi vitazidi kuongezeka. Ni hilo tu wanahabari.
Asante.
Shukrani.
Shukrani sana Dotto.
Mbarikiwe sana. Nauli mnayo?
Hatuna nauli.
Haya, na basi pale mtapata.